You Jehovah. Thank you sana. Asante Mungu mwenye nguvu. Napenda kuanza na asante kwa sababu asante siku zote huwa inabadilisha kutoka kwenye ambacho hakiko sawa kuja kwenye kilichoko sawa. Mpaka nafikia hatua ya kurekodi kama hivi, inamaanisha kuna yaliyoko sawa, nina pumzi, nina fahamu zangu, nina wewe, nina kibali. Kwa hiyo asante. Nachotaka kukiongea leo ni jambo ambalo naamini ni la muhimu sana au ni kitu muhimu sana japokuwa sio kitu, yani sio material. Nachotaka kukiongea leo au nachokiongelea leo ni jambo linaloitwa ujasiri. Kiingereza wanasema confidence, courage, resilience. Nataka kuongelea ni ujasiri. Kwa nini nataka kuongelea ujasiri? Kwenye safari ya kiroho, moja kati ya vitu muhimu naamini ni ujasiri. Ili mimi niweze kurekodi kwa mfano kama hapa, imenipasa kuwa na ujasiri wa kwamba yani naamini nachokwenda kukiongea kitakuwa na maana na kitamponya na mwingine au kitakuwa msaada kwa mwingine au kitakuwa mwangaza kwa mwingine. Kwa hiyo natumia ujasiri kufanya hivi, maana bila ujasiri nitaona haya, nitaona aibu, nitajiuliza nani atanielewa au nitapokelewaje au mtu atanifikiriaje akisikia. Lakini ili niweze kuposti au kufanya chochote, inanibidi kwanza niwe na ujasiri, nijiamini. Naamini pia na niliwahi kujifunza kitu pia kwamba unapokuwa na ujasiri hakuna kinachoweza kusimama mbele ya baraka zako. Maana naamini kabla ya kupokea baraka au kabla ya kupanda kiwango chochote kiroho au kabla ya milango yoyote kufunguka, kuna vita lazima uzipigane, haijalishi uko level gani kiroho. Before breakthrough you must go through breakdowns, you must go through war, spiritual war. Mimi ni mtu ambaye nimetembea safari ya kiroho na hapa nitakuwa nikiweka experience zangu. Kabla ya kiwango chochote kupanda kutoka daraja moja kwenda daraja lingine, kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, huwa ni lazima nikutane na vita, lazima nikutane na changamoto ambazo zinakuwa zinahitaji ujasiri. Nisipokuwa na ujasiri sishindi. Kwa mfano mimi kabla ya kufunguka macho, kabla ya kupitia spiritual awakening, ilinibidi nipitie kipindi kinaitwa isolation, yani kipindi cha kuwa mwenyewe, yani niliondolewa kila kitu, mahusiano, ndugu, baba na mama, familia, wote walikuwa wananizunguka, mpenzi, wote waliondoka, marafiki wote waliondoka, nikabakia mimi na Mungu. Na hapo ndo nikaanza kugundua vitu nilivyo navyo, kazi yangu nayotakiwa kuifanya, nikagundua na haya ambayo niko nayazungumza sasa hivi. Lakini kama nisingeweza kuwa na ujasiri au kama bila ujasiri, naamini nisingesimama kuitembea hii safari au nisingekuwa hapa nilipo. Kwa naona ujasiri ni kitu muhimu sana, na ndio maana naongea kuhusu ujasiri leo, kwamba yeyote anayetaka kuianza hii safari au anayetaka kuitembea hii safari anapaswa kuwa na ujasiri. Inakupasa ujiamini, inakupasa uamini. Maana yani mpaka unakuwa na ujasiri. Ujasiri sio kitu ambacho unaweza ukaenda dukani ukakinunua, sio kitu ambacho unaweza ukasoma kwenye vitabu jinsi ya kukitengeneza ukakitengeneza. Sijui kwa sababu mimi sijakitengeneza kupitia vitabu. Naamini ni kitu kiko ndani yako pia, unatakiwa tu kukidiscover. Maana yani sisi wote tunazaliwa tuko kama mpunga, yani tunazaliwa na vitu ambavyo vimefichwa, ni kama mpunga, yani ndani ya mpunga kuna mchele umefichwa. Kunatakiwa ni kama kukoboa, vimo ndani yako, ni kitu ambacho lazima urudi ndani yako ili kukipata. Ujasiri.
Ujasiri ni kitu ambacho kiko ndani yako, na ni kitu ambacho naamini kiko ndani yangu, si kitu ambacho naenda sehemu nakichukua au nakinunua. Ni kitu ambacho kiko ndani, unakidiscover ndani yako, na kinachofanya ujasiri wako unafunguka ni vita unazokutana nazo, ni mitihani unayokutana nayo, hiyo ndio inayofungulia ujasiri wako. Hivyo ndivyo navyoamini. Siamini katika kuongea maneno mengi, naamini katika kuongea maneno ya msingi na yenye umuhimu. Kwa haya yakawe msaada kwa mwingine, na si lazima yaeleweke kwa kila mtu. Chukua ambalo unalielewa, mengine niachie mimi, mengine muachie Mungu. Ashe.